Na DJ Khaled naona kang'ang'ania tu jicho la Zuchu. Zuchu ana jicho zuri, afu nachompendea hata kope zake. Na DJ Khaled naona kang'ang'ania tu jicho la Zuchu. Zuchu ana jicho zuri, afu nachompendea hata kope zake.
Mimi ndo kamanda. Mimi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Soko zima la Kariakoo Harmonize alitoa vitambulisho kwa machinga wote. Au machinga mnabisha?
Inaitwa Kunenge City limesimama kwa ajili ya Konde Boy Mnyamwezi. Yaani tumemkubali sana huyu mtu, amekuja kuamsha kitu ambacho kilikuwa tunakihitaji sana mashabiki zake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kikubwa kinachokuja leo DJ Khaled ni pale alipokaa na kumzimia mwanadada Zuchu kutoka WCB kutokana na kile kibao chake cha Sukari. Manake naye alikigusia kidogo kile shoga sukari. Hayo ni maneno ya DJ Khaled baada ya kuimba nyimbo hiyo na kuona kwamba mwanadada huyo kwake ni bora zaidi katika mziki nchini Tanzania, na kufanya hivyo ni sawasawa na kumpa sapoti mwanadada huyo ili azidi kufanya kazi nzuri zaidi na zaidi. Lakini hata hivyo tukumbuke DJ Khaled alimfollow Diamond katika ukurasa wake wa Instagram page na kumuonyesha kwamba yeye anajua, lakini leo hii karudi tena kwa mwanadada Zuchu. Hii kwetu sisi Tanzania tunasema ni nzuri sana na ni nzuri kupita kiasi kwamba kuona wasanii wetu wa Tanzania sasa hivi wanazidi kuvuka mawimbi na kufika nje. Manake swala hili kwetu sisi si rahisi sana na si gumu sana, lakini vile vile inahitaji uvumilivu. Kwa sisi tunasema ongela sana Zuchu, lakini big up sana DJ Khaled kwa kuzidi kufuatilia na kuona mziki wetu uko katika kiwango bora zaidi na zaidi. Umeona pale sasa umeona DJ Khaled kama video call yao ile kwamba alikuwa anamsifia Zuchu mzuri, ana jicho zuri, umeona? Yani sura yake hata ukiweka makeup yuko vizuri. Kamsifia mambo mengi Zuchu, yani mwanadada mwenye stara, mtoto mdogo mtulivu, ana hekima nini, yani kadata, unajua DJ Khaled kadata yani.
Unajua mwanamuziki mkubwa kama huyu duniani, DJ Khaled, kuchukua muda wake, kutenga muda wake na kumsifia mwanadada Zuchu, unajua ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, na hasa mashabiki wa mwanadada huyu Zuchu, kwamba inakuwaje DJ Khaled anakusifia kiasi hiki? Kwani kuna kitu gani ambacho labda waga mnafanya huko Instagram, za inbox huko, ama kuna unajua zile kopa kopa za inbox zile?
Zile kopa kopa box zile, afu unajua tuna yale mambo yetu yale ya Snapchat yale kidogo vile vijiua ua, sura kidogo inaonekana soft soft. Lakini kwa Zuchu mimi nasema Zuchu yuko sawa. Kwanza ana elimu kubwa automatically, yani ukiachana na muziki Zuchu ana elimu kubwa. Kwa hiyo ina maana hata kwenye kuchati na DJ Khaled sidhani kama vitampa shida nyingi sana.
Unajua Zuchu alisoma India yule.
Alisoma India, lakini nashangaa hajaimba Kuch Kuch Hota Hai.
Hajaimba.
Hajaimba zile za yale mapenzi yametokea Bombay.
Hindi.
Mapenzi kaja kuleta sugar sukari.
Unajua alivyokaa kule India takriban miaka 5 hivi, yani tulitegemea kwamba atakuja na yale mahadhi ya kule India kule, zile nyimbo za Kihindi Hindi zile.
Za Kindindi zile, unajuaga afu India wana ule mfumo wao kwamba akikuwekea chakula na kuwekea na mtindi kwanza.
Pembeni.
Pilipili nyingi. Lakini kaja kusifia sukari, sasa tujajua alikuwa alagi kule, akatupa kidogo changamoto ya nani?
Kule Uhindini.
Ya Uhindini kule kuhusu ile chumvi chumvi nini. Na DJ Khaled naona kang'ang'ania tu jicho la Zuchu. Zuchu ana jicho zuri, afu nachompendea hata kope zake, anapiga kope kidogo standard, yani zile sio zile kope zile kama mkono wa mtoto ni zimezidi nani macho amezidi kope yeye. Lakini labda leo nikukumbushe kitu kimoja kwa Zuchu ambacho mimi kwa upande wangu nilikipenda sana. Unakumbuka ile launch yake alifanyaga Mlimani City ile? Kuna nyimbo akaimba na Lady JD. Sasa pale Zuchu akamuuliza Lady JD, nianze au niingie mwisho? Jide akamwambia unaonaje? Akamwambia basi mimi naanza. Bwana ilikuwa balaa.
Balaa sana.
Na pale Zuchu ndo alipokuja kuonyesha kwamba mimi nina uwezo. Kwanza ile show ilikuwa ni live band, na ukimchukulia mtu kama Jide ni ana mat voice, ni mwanamke legendari katika mat voice Tanzania. Kwa hiyo hata Jide na ukisema ile jina la Binti Komando sio jina dogo, Jina kubwa.
Sio jina dogo hiyo.
Lakini vile vile Jide nakumbuka alimuomba Nasibu mbele za watu akasema nipe nimpike Zuchu. Umenielewa eh? Nipe nimpike Zuchu. Ina maana ukimfuatilia Jide, ukija ukimjumlisha na yule mwanae wa Iyali yule Kalen yule. Alivyokuwa amempika Kalen. Unajua sasa hivi Kalen imba yake unajua kabisa huyu ni Jide anayekuja, Lady Jaydee anayekuja. Leo naamini mimi Zuchu akizidi kuwa na Lady Jaydee pale, najua balaa lake litakuwa si la kitoto. Umeelewa vizuri eh? Ehe, hapo. Lakini hata hivyo tukumbuke DJ Khaled alimfollow Diamond katika ukurasa wake wa Instagram page na kumuonyesha kwamba yeye anajua, lakini leo hii karudi tena kwa mwanadada Zuchu. Hii kwetu sisi Tanzania tunasema ni nzuri sana na ni nzuri kupita kiasi kwamba kuona wasanii wetu wa Tanzania sasa hivi wanazidi kuvuka mawimbi na kufika nje. Manake swala hili kwetu sisi si rahisi sana na si gumu sana, lakini vile vile inahitaji uvumilivu. Kwa sisi tunasema ongela sana Zuchu, lakini big up sana DJ Khaled kwa kuzidi kufuatilia na kuona mziki wetu uko katika kiwango bora zaidi na zaidi.
Muonekano wa huyu mwanadada Zuchu ambaye ni mtoto wa Mama Khadija Kopa, Mama Mipasho. Japo maneno alikuwa mengi sana kwamba Zuchu kama amemsaliti mama yake hivi, kwa sababu mama Zuchu mwenyewe anaimba muziki wa taarab. Lakini Zuchu anaimba muziki wa Bongo Flava na yupo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao. Japo sasa hivi Diamond anaitwa Nasib Nyange, kama amemkimbia hivi mzee Abduli pale Magomeni. Kwa hiyo Diamond ana maisha mapya huko kwa mzee Nyange. Lakini pia watu wanajiuliza kwamba kwa nini wasanii ambao wako chini ya WCB ni wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri kweli kweli, na wasanii wakubwa kama hivi kutoka Marekani wakina DJ Khaled wamekuwa wakiimba nyimbo za wasanii kutoka WCB, kwa sababu hii ni mara ya pili sasa mwanamuziki kutoka Marekani DJ Khaled kuimba ama kuimba na kumfollow mwanamuziki kutoka WCB. Na pia siku chache zimepita mwanadada Nicki Minaj naye alikuwa ni miongoni mwa wasanii kutoka Marekani ambao waliimba nyimbo ya Zuchu ambayo inakwenda kwa jina la Sukari, kwa sababu ile nyimbo ni nyimbo ambayo ilipokelewa kwa shangwe kweli kweli na mashabiki wengi waliimba sukari tunalamba sukari. Kwa hiyo ni mambo alikuwa mengi sana kwa mwanadada Zuchu, kwa sababu ni mrembo ambaye anakuwa na mahadhi ya Kiarabu hivi, ukisikiliza kwa makini nyimbo zake wanasema zile lyrics zile, basi inakuwaga ni mambo ni moto kweli kwenye ngoma zake. Lakini pia mtazamaji, naona nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini kwa kile kitu ambacho kinaonekana hapo, kitendo cha mwanamuziki DJ Khaled kumsifia Zuchu na kuimba nyimbo zake zile za Sukari na ngoma nyingine ambazo Zuchu anaziimba. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, kwa sababu muziki wa Zuchu ni muziki ambao unapasua anga, na mapokezi ya Zuchu yalikuwa ni mapokezi makubwa sana na mashabiki wakasema inakuwaje, kwani Zuchu kwa nini ni mapokezi yamekuwa makubwa sana? Lakini pia Zuchu yupo karibu sana na mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake. Watu wanajiuliza Diamond Platnumz ana hang naye ama inakuwaje, kwa sababu ukaribu ni mwingi sana. Yani Diamond Platnumz amepunguza ule ukaribu na wale wasanii wa kiume ambao wapo kwenye lebo yake. Tunaona Diamond Platnumz yupo na Zuchu, Zuchu mara mabouncer kibao anamuongezea ulinzi mwingi. Na mwaka jana kama mwezi wa 8 hivi Diamond Platnumz alimzawadia Zuchu ndinga. Vaniga, ni Vaniga ile au sio? Wewe uliona mzee?
Ile ni vani gari, ni gari moja hatari sana unajua kukuta kwa msanii wa Tanzania hususan msanii wa kike anaendesha gari kama lile, anaitakiwa vile vile kuheshimiwa pia katika hilo, kwa sababu wasanii wengi sana walipita. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika akaunti yetu ya PTV TZ Online TV. Na DJ Khaled naona kang'ang'ania tu jicho la Zuchu. Zuchu na jicho zuri, afu nachompendea hata kope zake. Na DJ Khaled naona kang'ang'ania tu jicho la Zuchu. Zuchu na jicho zuri, afu nachompendea hata kope zake.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Soko zima la Kariakoo Harmonize alitoa vitambulisho kwa machinga wote. Au machinga mnabisha?
Inaitwa Kunenge City limesimama kwa ajili ya Konde Boy Mnyamwezi. Yaani tumemkubali sana huyu mtu, amekuja kuamsha kitu ambacho kilikuwa tunakihitaji sana mashabiki zake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.